Afya ya umma kutangaza hali ya hatari ya mto Athi. Sasa shughuli ya usafishaji wa mto huo inaendelea. Innocent Ogaro anatuletea taarifa hiyo.
Mtu anakosea kudhani kuwa hii ni njia ya tope, ila sivyo. Hii ndiyo hali halisi ya mto Athi, mto ambao wakati mmoja ulikuwa ni mwanga wa matumaini uliokata kiu cha wakazi wa eneo la Athi River. Mto huo sasa ukiwa umejaa taka na harufu ya uvundo. Wakazi hapa hawana cha kueleza kuhusu chanzo halisi cha hali ya mto huo ambao bado maji yake yangali yanatumiwa na wenyeji kwa matumizi ya kilimo.
Tuko kwenye hatari sasa, unacheki maji ikipanda mboga kama huku sasa itakuwa na effect sana, itazidi kukaa before sasa unakula unaumwa na tumbo saa zingine, hiyo si ni typhoid hadi hivi.
Kampuni ya maji ya Mavoko ikishirikiana na shirika la EcoSave Africa sasa wameanza rasmi shughuli ya kusafisha mto huo.
And so the reason why we are here is that the river has assumed a very unsavory condition. The river is actually completely done with the garbage, and the reason for us being here was to look at a way of improving the content or the way this river is.
Wakitumia dawa maalum inayomwagwa kwenye sehemu iliyozuiwa ya mto ili kusaidia kuondoa uchafu ulioziba na kupunguza uvundo. Wakazi wanalalamikia kampuni jirani ambazo zinapitisha maji yenye kemikali nzito kwenye mto huo.
Hii mto vile imeanza kukua sasa ni kama isaidii kwa sasa. Sio vile iko na uchafu mingi. Hii uchafu yote sasa tuseme ni ya kampuni tu kutoka huko juu. Napenda kuambia wajue vile watajuana na hizo makampuni ya maji aje kuja ikiwa chafu, yaani wasichafue mto kwa ufupi. Hizi ni makemiko mingi.
Tiba hii ni hatua moja tu ya kuuokoa mto Athi, pamoja na wenyeji wakitoa wito kwa serikali kuharakisha juhudi za kuokoa mto huo kwa kuchukua hatua kali dhidi ya kampuni zinazohusika kwa uchafuzi wa mto huo.
Today we've noticed there's a lot of sludge floating on the river, and the solution we brought today was a bacterial culture that will help disintegrate this waste. It is a natural bacteria, but we have accelerated the volumes and also increased its efficiency. So it's going to try to reduce the organic material. By so doing, it's going to also relieve the river from what we call a dead river syndrome.
Ikumbukwe kuwa mto Athi ni miongoni mwa mito inayosambaza maji kwenye bwawa la Thwake la mabilioni nyingi. Innocent Ogaro, Look Up TV.
Na asante sana Innocent Ogaro.